Siku 10 toka imetoka audio ya Ndo Hivyo ya Special Boy akiwa amemshirikisha Beka Flavour, na ni siku 3 toka imetoka video ya wimbo huo. So audio imeweza kufikisha 10K mpaka sasa za views, lakini pia video sasa hivi ina 2K za views. Na nilipata nafasi ya kuweza kupiga story mbili tatu na mzee mzima Special Boy, maana alikuwa mtu ambaye yuko busy sana, aweze kutujuza yale ambayo tulikuwa tuyajui, maana mshikaji ameupiga mwingi sana, unajua si rahisi kumpata Beka Flavour. Management imeweza kumwaga pesa ndefu sana. So huyu hapa ni Special Boy, msikilize maswali machache niliweza kwenda kuyahoji na ndio tuliweza kuhojiana mimi na yeye. Karibu sana, hii ni Alobo Vibes TV. Hongera kwa kazi kubwa mshikaji na Beka Flavour. Naona umeupiga mwingi rafiki yangu. Changamoto gani umepitia pale kati?
E bwana, mambo ni vipi? Mi mzima kabisa wa afya, na swali lako nimeliona na nitalijibu kwa kadri ulivyoniuliza. Kiukweli ni vigumu sana wewe underground kufanya na msanii ambaye ana jina lake kidogo. Sasa wewe underground lazima uwaso, lakini kisema kweli mimi kwa Beka sijaaswa kabisa, kwa sababu nilipotoka tu nyumbani na nilipofikia ni nyumbani kwake yeye, kwa ilikuwa ni urahisi sana kumpata kwa sababu niliunganishwa. Ilikuwa ni contact, walifanya makontakti yao na management yangu, then nikapelekwa. Kwa nilienda tu kufanya naye simple like that. Kwa haikuwa ngumu kwa vile ambavyo mimi ningepitia. Yeah, nafikiri kwa underground kumpata msanii kama huyu lazima wahaso. Na ni msumbufu kweli, sio kidogo, lakini amenielewa, anaelewa kipaji changu, na ndio maana kwanza alikubali kufanya na mimi kwa sababu kipaji changu kipo, aliona dogo ana kitu lazima nifanye. Kwa hiyo alifanya na mimi, kwa sikuhangaika kivile. Mimi nafikiri ni hayo machache tu.
Hivi kwa sasa management yako inasimamiwa na nani? Na labda umejifunza kipi kwa Beka Flavour?
Mi nimesimamiwa na boss lady wangu. Boss wangu ni binti fulani hivi. Yeah. Kwa hiyo yeye ndo anajitoa na kufanya mimi niende mbali zaidi. Kiukweli ananipush vya kutosha. Sasa hivi nipo na management kubwa, sio ndogo kama nilivyokuwa nafanya huko nyumbani. Sasa hivi nina management kubwa kabisa ambayo inafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa siamini kama naweza kuwa nafanya vitu kama hivi. Yeah. Lakini la pili, nimejifunza mambo mengi tu kutoka kwa Beka Flavour. Yeah, unajua msanii unavokutana na wasanii wakubwa wenzio au unavokutana na msanii mkubwa lazima ujifunze vitu. Mimi nimejifunza vitu vingi na niliona experience yangu na experience ambayo Beka anayo ni kubwa zaidi. Kwa nilikuwa najiona kwamba kuna vitu navijua lakini bado nilikuwa sijajua. Kwa kuna vitu nimejifunza kwa Beka, mambo mengi tu. Kwa ni mtu ambaye nakaa naye sasa hivi, napiga story, tunaelekezana nini. Yeah. Hivyo ni mtu ambaye ametokea tu kunipenda sana. Nafikiri ni hivyo.
Kwa mwaka huu mashabiki zako mshikaji wangu wanaweza wakaamini nini kutoka kwako? Maana sio kwa upepo huu unaokimbia nao aise.
Kwanza ni watoe wasiwasi mashabiki zangu wote ambao wananifollow na kunifuatilia kwa kipi ambacho nakifanya. Nafikiri kwamba wanaanza kuyaona malengo yangu au nawaza nini kwenye muziki. Nafikiri ni hivyo. Siku zote huwa nasema kwamba kila mtu atatoboa kwa njia zake anazozijua yeye, na kila mtu atatoboa kwa kipaji chake anachokiamini yeye. Kwa hiyo nitake kusema kwamba mashabiki zangu waamini tu vitu vingi, collaboration zitakuwa ni nyingi. Mimi na collaboration nyingine ila sijapenda kuitangaza muda huu. Ikifika time nitaitangaza, ila hii kazi ya Beka ifanyiwe kwanza, ipelekwe mbali, Zaidi nafikiri hivyo. Nafikiri waliona nyimbo ilivyopigwa Clouds, imefanywa na A Tanzania TV. Kwa ni kitu ambacho mimi mwenyewe sijaamini, imefika mbali kabisa yani, yes.
Hivi baada ya Beka Flavour anayefuata nani kwenye list yako? Na vipi ile issue ya Wasafi mzee baba? Maana ulituambia utapiga exclusive Wasafi pale nini? So mpaka saizi naona kimya na track imeweza kupenya kweli kweli.
Baada ya Beka Flavour nina collaboration nyingi tu, nyingi, na sio moja, na collaboration nyingi tu ambazo zinakuja tu hapo mbele, ila kuna vitu kwanza vitafanya hizo collaboration zikawe ndani ya wiki kama ngapi tu, ila wiki hizo zikienea na vitu ambavyo tunavifanya vikikamilika mapema, basi hizo collaboration zitaanza kuachiwa, na imani kwamba Kaka Beka ndo ataanza kuni, yani tuseme like that, Kaka Beka ndo ataanza kunipush. Yeah, atakuwa ananitafutia mambo mengi kama alivyoniahidi mimi. Kwa mimi na Beka sasa hivi ni kitu kimoja kabisa. Yeah, mimi hivyo niseme namshukuru sana, amenisupport vya kutosha. Lakini pia swala la mimi kusema kwamba atafata nani kwenye list, sidhani kama naweza kuliongea sasa hivi. Yeah, ila muda sio mrefu tu nitaenda kuongea nani atafata kwenye list. Na swala la mimi kufika Wasafi nitawajuza, kwa sababu kuna vitu havijakaa sawa kama nilivyosema before, kuna vitu havijakaa sawa, lakini pia mtakuwa mnaona everything like that. Nafikiri WhatsApp zipo, nitakuwa na post na kufuatana na post zangu mtakuwa mnajua kipi kinajiri. Nafikiri ni hivyo.
Kwa kuweza kumaliza kabisa, kumradhi, unalizungumziaje swala la wasanii wa nyumbani kuwa na kashfa za kupotea, lakini pia na kufariki, lakini pia na wale wengine wanaoigiza kama vile kwenye majeneza? Wewe unahisi ni nini kabisa wanachokilenga ukilinganisha na kazi na vitu vingine?
Yo, mi hilo swala nitalijibu kwa sababu pia nimelifuatilia kwa kina zaidi. Nimeona wasanii wa nyumbani bado hawajawa na future. Yeah, bado wanaamini matukio ndo yanaweza yakamfanya msanii ajulikane au abaki kwenye trending. Kumbe sio kweli. Labda niwaibie tu siri tu, kazi ndo inamfanya msanii aende, na kama una kazi kaa kimya, tulia, subiri kazi ifike, promote kazi yako, ikipokelewa vizuri utatrendi, lakini sio kutrendisha kwamba umekufa na nini, unatamani kifo. Nani anayekipenda kifo? Sio kweli. Kwa mimi niwahusie tu ndugu zangu wasanii wa nyumbani na nini, waachane na hayo mambo, wafanye kazi tu, wafanye kazi. Hakuna kitu ambacho kinachomheshimisha msanii kama kazi. Wafanye kazi. Yeah. Nafikiri ni hivyo, sijawa na mengi ya kuongea, lakini walizingatia hili swala, wafanye kazi, waongee na mabosi zao, wawaweke chini, wafanye nyimbo ambazo zitaenda, yani sio nyimbo hata za wale watu ambao walikuwa nafikiri kwamba nyimbo zitaishia tu hapo hapo walipo. No, sasa hivi nyimbo zinabadilika siku baada ya siku, kwa wanatakiwa wafanye vitu ambavyo vitaenda famous kwa watu, yani hata na nje pia ya kabila lao. Umeona, huwezi kuendekeza kibembe kila siku na nini, no. Mimi hilo swala huwa nalipinga sana, japo mimi ni kabila hilo, lakini kuna muda nalipinga ili nipate mafanikio yangu huko mbele. Sio leo. Mimi nafikiri ni hivyo, wafanye kazi, waachane na huu ujinga. Huo ni ujinga wanaofanya, wafanye kazi tu. Nafikiri ni hivyo. Yeah.
That is it for today. Niite Mr. 911.